Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana sana kwa nafasi hii ya leo ambayo kwangu ni muhimu sana, hata nimeahirisha kwenda kufanya check up ya afya yangu. Mheshimiwa Spika, kipekee namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwetu sote tuliokaa hapa tuweze kuzungumzia mambo ya maendeleo. Aidha, nawashukuru wote waliotupatia sadaka zao akiwemo mbunge mwenzetu, lakini pia wako wale watu wa maziwa. Jana tumepata maziwa ya Asas, tumepata maziwa ya Tanga Fresh. Asiyejua kushukuru hata barikiwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, leo nimesimama hapa nizungumzie eneo moja tu la mifugo, na ni eneo la kuku, na kuku sio kuku wote. Mimi najikita kwenye kuku wa kienyeji. Mheshimiwa Spika, msanii aliyeimba supu ya kuku wa kienyeji ni tamu sana hakukosea. Ni kweli kabisa, toka tunakuwa ukimheshimu mgeni nyumbani unamchinjia angalau kuku wa kienyeji ili apate kukarimika. Mheshimiwa Spika, ni takribani mwaka wa 4 sasa toka nimeingia bunge hili, na kila siku namfuata waziri wangu wa mifugo na uvuvi nikiulizia vifaranga wa kuku wa kienyeji wanapatikana vipi. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba nimekuwa nikijibiwa, napewa namba za simu, na kila ninapopiga, Mheshimiwa Spika, ambao amenielekeza sipati simu. Lakini Mheshimiwa Spika, hiyo hainiondoi mimi kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri huyu kwa kazi zake nzuri ambazo zimeonekana kitaifa, yeye pamoja na manaibu waziri wake wote, makatibu mkuu, wakuu wa idara na mpaka madereva wao wanaoendesha kwa usalama, wizara hii ikaweza kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, wizara hii ni muhimu sana kwa wanawake, na hata dakika hii ukichukua sensa ya walio huku bungeni, ukiondoa wale waliomsindikiza mheshimiwa mbunge aliyeapishwa, wengi ni wanawake. Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni muhimu kwetu sisi kwa sababu bila wizara hii, Mheshimiwa Spika, hatuna kitoweo. Na sisi wanawake bila kitoweo nyumbani hakuna chochote kinachoenda mdomoni. Ukitaja maziwa ni kitoweo, ukitaja samaki ni kitoweo, ukitaja kuku ni kitoweo, ukitaja ng'ombe ni kitoweo. Mheshimiwa Spika, ukitaja nguruwe ni kitoweo, ukitaja yule mkuu wa meza ni kitoweo. Nitaje kipi ambacho sio kitoweo ambacho ni muhimu kwetu? Lakini Mheshimiwa Spika, kwetu wanawake sio tu tunataka kile kitoweo, tunataka kitoweo na ziada ya kutuingizia kipato. Mheshimiwa Spika, ingekuwa wameweka mkazo kwenye kuku wa kienyeji na kila mwanamke Mtanzania au kila familia ikafuga kuku, na wale vijana wanaomaliza shule ambao hawajapata ajira wakafuga kuku, leo tungekuwa hatuna uhaba kabisa wa mayai ambayo ni protein, tungekuwa hatuna uhaba kabisa wa white meat kwa wale ambao hawataki kuongeza uzito, na pia tungekuwa hatuna upungufu wa protein popote pale. Lakini Mheshimiwa Spika, kundi hilo limeachwa na kuku hawa hawana kazi kubwa sana kuwalea. Hawa ni scavengers, wanacharuka charuka tu. Mtu akitaka kukuonyesha kwamba una harakati nyingi anakuambia we acha mambo ya kuku wa kienyeji. Yeye anachakura chakura huku na huku. Lakini kuku hao sasa hivi wanafunikwa, wanafutika, utaambiwa kuna Gucci, sijui kuna Kroiler, sijui kuna crossbreed. Ni lini sasa jini hii itatafutiwa utaalamu wa kuikuza ili watu wengi zaidi wafuge kuku wa kienyeji? Mheshimiwa Spika, ni takribani miaka 58 sasa toka tumepata uhuru, lakini tatizo la ugonjwa wa mdondo bado ni usumbufu mkubwa. Bila ugonjwa wa mdondo ule wa Newcastle kwa lugha nyingine, kuku wa kienyeji wangezagaa huku. Ni wasifu sana wenzetu wa Singida ambao kwa kweli ukiuliza kuku imetoka wapi Singida. Sasa mimi najiuliza, niko hapa natamani wanawake wangu wote wa Kilimanjaro wafuge, kila mmoja awe na kuku wake wa kienyeji hata kama atamfugia chini ya uvungu, lakini mbegu haipatikani. Napataje mbegu ya kuku wa kienyeji ili nikasambaze Kilimanjaro, kila mwanamke afuge, kila mwanafunzi afuge, nikae kwenye geti la shule niwape vifaranga viwili viwili wafuge, kila mtu na shida ya kitoweo iondoke. Mheshimiwa Spika, Utanishangaa na wengine watashangaa kwa nini anang'ang'ana kuku wa kienyeji. Gharama ya kulea kuku wa kienyeji ni kidogo sana. Mheshimiwa Spika, naomba sana atakapokuja kujibu Mheshimiwa Waziri anieleze kwa nini wanaruhusu hii kutoa chanjo kwa kuku hawa ikawa ni mtu kutaka na isiwe ni mass vaccination, ili sasa tufute na tutokomeze kabisa. Kwenye mambo yake ya kipaumbele nimeyasoma, amesema kwamba anatarajia kupunguza, na hiyo iko kwenye ule ukurasa wa 14, ukurasa wa 13 kudhibiti, lakini mimi naomba atokomeze kabisa. Baada ya kuzungumzia sana hao kuku wa kienyeji na kila mtu kunielewa shida yangu na wale wanawake wangu wa Kilimanjaro na kokote wanawake wapo, naomba sasa nije kwenye kuwapa miradi vikundi vya akina mama popote walipo. Mheshimiwa Spika, tukisema mitamba, mtamba mmoja mzuri anakwenda mpaka shilingi milioni 1. Hatuwezi wanawake sisi. Nakwenda kwenye ng'ombe sasa, ili ng'ombe tumpate, tumfuge, tupate maziwa, tupate samadi ya kwenye mashamba yetu na kila mahali. Mimi nilikuwa naomba serikali, kwa vile serikali yetu ya awamu ya 5 ni sikivu na inapenda sana pia kutekeleza mambo ya Mwalimu Nyerere, irudi upya kusambaza mitamba kama Mwalimu Nyerere alivyosambaza mitamba kwenye ile awamu ya kwanza. Endapo tutafuga vizuri, tukakopeshwa mitamba, kopeshwa ng'ombe, lipa ndama, tutaweza tena kuibua mbegu mpya ya mitamba mizuri yenye maziwa mengi kuliko hii tunayofanya sasa hivi. Wamesha crossbreed mara nyingi sana wenyewe kwa wenyewe, na pia unakuta maziwa yanayopatikana sasa ni kidogo. Lakini pamoja na hayo, nimeona kwenye kitabu tumeelezwa kwamba idadi kubwa imeongezeka kwenye artificial insemination. Lakini basi mimi ningeomba hiyo artificial insemination ifanyike bure, tuwazalishie watu bure. Mwingine ng'ombe anapata joto, anakuta hana hela ya kwenda kulipa. Sasa hiyo inapoteza tena, anapoteza muhula mmoja wa kuendeleza au wa kuzalisha ng'ombe. Nilikuwa naomba sana kama Mheshimiwa Waziri atanielewa nalo waombea watu wangu wenye uwezo mdogo tupate
Malizia Mheshimiwa Shally.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga hoja mkono 100%. Asante sana Spika wangu.
Asante sana kwa mchango wako mzuri sana. Natumaini Mheshimiwa Waziri atatupa ufafanuzi hasa wa mahali gani anapatikana mbegu wa kuku wa kienyeji na chanjo zake. Maanake kwa kweli hata sisi tunawatafuta sana, hiyo mbegu iko wapi?